Mtu kama Mzee Yusufu kuoa ndoa ya ghafla ghafla ile bila kumshirikisha mkewe, kidini haijakaa sawa. Kwa hivyo nafikiri kwa nini mtu kama Mzee Yusufu anaoa ghafla ghafla mpaka kukimbiwa na mkewe?
Mzee Yusuf, unajua kila kitu kuna kitu ambacho mtu kiko kwenye moyo. Nilikwambia mapenzi. Mzee anapenda kuoaoa tu. Yaani yeye kuoaoa kwake ndio zake. Akiamua tu akilala akiota anataka kuoa. Akiamua tu akifanyaje hiyo kuoaoa. Lakini mimi nakumbuka alifanya naye mahojiano mamoja, aliniambia kwamba kwa jinsi alivyokuwa mke wake yule mwingine amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu Chiku. Watoto wake aliwaacha ujue wadogo. Leila aliwalea kweli kweli. Na kuna kipindi Mzee Yusuf aliyumba kweli kweli. Nilifanya naye mahojiano. Alipoingia nani alipoacha muziki, akawa kuna kipindi ana madeni. Kumbe mwenzie aliyokuwa amemwachia biashara zake, akawa kumbe alichukua mkopo na nini. Kwa hiyo kukaingia katikati zoruba kubwa, akawa na deni kubwa, nyumba yake inataka kupigwa mnada na benki na nini, akawa ametapatapa kweli kuitafuta hela. Na ndio kisa cha Mzee Yusuf kurudi kwenye muziki baadaye. Baada ya pale, mimi nakumbuka nimeenda kumoja akaniambia, Sakina, kwa jinsi Leila mke wangu alivyonisaidia kulea watoto wangu vizuri, mimi sina hata hela hapa, nipo nimekaa nalala ndani, yeye anatoka anakwenda zake huko kama ni kuimba biashara zake, akirudi anawanunulia mpaka watoto wangu hawa nguo za sikukuu, ada analipa yeye, nani amenifanyia makubwa mwanamke huyu, sitokuja kumuolea tena. Hiyo ndo ahadi aliyonipaga mimi, kwa jinsi alivyonipa, alinipa mbele ya kamera na pembeni ya kamera. Kwa hiyo kwa sasa hivi mzee kuoa sijui, labda ndio ile ibilisi anayependa kuoaoa arudi tena, lakini aliahidi kwamba mke wake amemlelea vizuri familia yake mara baada ya yule kufariki. Kwa hiyo haoi tena. Kwa hiyo sidhani kama ataoa sasa hivi. Na kama ataoa basi ndio ule ule mambo yake anataka kuoa, lakini pia ni halali yake. So anasema tuwe wanne bwana, ila je, unawaweza? Sio wanne unapiga makelele afu wote unatupa ugali na maji ya chumvi. Inakuwa not ng'ari ng'ari.
Hainogi. Okay, sawa. Soko baya. Alisema anataka kuwa mke wa pili, mke wa tatu tena, ambaye ni mtangazaji maarufu Dida hivi na vile. Soko baya. Sorry kama nitakuwa nimekukwaza kutokea brand tofauti.
No, ya Dida mshikaji wangu.
Okay, sawa.
Wala sina neno.
Do you believe watu wakiangalia Mzee Yusuf anatangaza kutoka kwa Dida, historia ya Dida katika ndoa, Dida anasema hataki unyonge. Kwani kama bosi unyonge haiwezi kuwa mnyonge au kuwa mtumwa katika mahusiano. Wanafikiri watawezana hawa?
Hawezi pia kushindwa kama wakitaka kuoana wale. Wanaweza wote kuoana kwa sababu kama kuna kipindi pia ilishatokea historia hiyo ya Dida na mzee. Kwa hiyo kama zinajulikana, unajua wanasemaga mamangu Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anapenda kusema neno fulani kwamba wimbo mbaya hauombolezewi mtoto. Kwa hiyo kwa wale tulishawahi kusikia, na kama huo wimbo wanauendelea basi labda kuna ukweli hapo. Maka tushawahi kusikia mzee na Dida. Na hii ya pili tena inarudia tena, labda wanatakana kweli, huwezi kujua, au wapenzi wa siri siri, huwezi kujua. Kwa hata kuoana tushangae kwa sababu sio dada yake yule.
Sawa. Tumalizie kwa hili ile swali la mwisho. Una kama dada unatoa baraka gani kwa dogo zako Billnass na Nandy?
Nani kaambiwa sana. Sikafundwa yule, kafundwa mpaka basi.
Swala ya nili kibao cha nazi.
Kibao cha mbuzi, kibao cha nazi, mashangazi kutoka wapi, madada alopata mwenyewe, akaenda wakamfunda vizuri sana. Mimi nitamwambia Billnass kwa sababu Nandy amefundwa sana. Wengi wanasahaugi, wanafunda sana mwanamke, mwanamume afundwe. Na kumbe inatakiwa mwanamume na mwanamke wote wafundwe. Mwanamume kwa sababu kuna vitabia ambavyo Nandy anaweza akawa navyo, kama Billnass hajui kwamba hivi vitabia ni vya mpito tu kwa mwanamke, basi inakuwa pia ni shida kweli kweli. Kwa hiyo Billnass mimi kwanza namtakia kila laheri katika ndoa yake alomchagua Nandy. Lakini vile vile nataka kumwambia kwamba wanawake tuna tabia zetu sisi. Kwa hiyo achukulie wakati mwingine ni tabia tu. Ni tabia ambazo wakati mwingine mtu unaweza kama vile sasa hivi si mjamzito, anaweza kuwa na vitabia vya ajabu vingi, yani vingi kweli, lakini akijifungua tu vikapotea vyote. Kwa hiyo avumilie na wapende kutatua matatizo yao kabla hawajalala, kwa sababu kabla hujalala ukatatua matatizo yenu, mnakuwa mna clear, moyo unakuwa na furaha. Mimi najua ukiwa hapa ndani una moyo unakuuma, kama mwenzio hajakuomba msamaha au hamjamaliza matatizo, ukimwona kama unaona umekaa na simba hivi, ili kama chui, yani kama umfanyeje sijui. Lakini kama mtayamaliza matatizo yenu inakuwa sawa. Mimi nawaambia tu, ndoa sio lele mama, ndoa inataka malezi, ndoa inataka matunzo, both side, Nandy ampende mwenzie na mwenzie Billnass ampende Nandy, washirikiane, wavumiliane, wapendane sana, mahaba ya dhati, sio ya ustaa, kwa sababu inaweza ikawa Billnass siku moja sio star au Nandy sio star, mapenzi yafe. Kwa hiyo wapendane kwa ajili yao wenyewe, sio wapendane kwa ajili ya walivyo au kipato. Hapo watafanya mengi na mengine wavumiliane.
Bwana mama, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, shukran, karibu sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.